Nikawa naona mafuta ya utawala yanatoka kwa Bishop Askofu Josephat Gwajima na yale mafuta yanamiminwa kwa Humphrey Polepole. Na sisemi hivi kwa sababu eti ametrendi siku mbili zilizopita au siku mbili hizi, ila nasema kile kitu ambacho nimekiweza kukiona. Nikamuuliza Mungu, ni kwa sababu gani unaondoa mafuta ya utawala juu ya Bishop Askofu Josephat Gwajima na kumpeleka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole? Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana. Akasema ana ajenda na nchi ya Tanzania juu ya watu wake kukaa salama na yeye aweze kutambaa kama ambavyo alisema Bishop Askofu Josephat Gwajima katika nchi ya Tanzania, kwa sababu upo uamsho mkubwa sana ambao unatakiwa kutokea katika nchi ya Tanzania. Watu hapa mnielewe. Nasemaje? Mungu ameyatoa mafuta ya Bishop Askofu Josephat Gwajima ya utawala. Sisemi mafuta ya upako. Nazungumza mafuta ya utawala, kayatoa na kamhamishia Humphrey Polepole. Na kitu ambacho Mungu alikuwa anasubiri ni kwamba Humphrey Polepole aweze kutoka kule Cuba, ambako kule aliandika barua ya kujiuzulu, ili sasa kwa namna hiyo na kwa njia hiyo atue katika nchi ya Tanzania. Mungu hawezi kukupa kitu ikiwa hujatua katika ile nchi ambayo aliwaahidi baba zako na mama zako na ndugu zako. Sikiliza, wakati Ibrahim anatolewa katika ile nchi ya baba zake na mama zake, ni nchi ambayo ilikuwa ina miungu ya ajabu. It means ilitakiwa Ibrahim atoke katika ile hali zinakwenda katika nchi nyingine ili aweze kwenda kupata kibali cha uzao. Nisikilize vizuri, ilitakiwa Humphrey Polepole atoke kule Cuba aweze kutua katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana kuzimu ilipojua ya kwamba ardhi huwa ina mamlaka ya kumpa mtu kibali, kuzimu ilitumia mamlaka hayo hayo ili aweze kuhama katika ulimwengu wa roho, ahamishwe. Na ndio maana unamkuta Humphrey Polepole akatupwa nje kabisa. Lile lilikuwa sio jambo la kimwili, akatolewa kabisa, akaenda Malawi huko, akaenda Cuba. Lile jambo unaweza ukaliona lipo kimwili, lakini lile jambo ni la kiroho, kwa sababu shetani alijua ya kwamba huyu mtu akiendelea kukaa katika ardhi ya Tanzania ana hatima kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikifanya sasa ni alimpa maono Humphrey Polepole aweze kurudi katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu wewe just imagine kwamba hili jambo sio la kawaida. Wewe jaribu tu kufikiria wewe mwenyewe kwamba hili jambo sio la kawaida, kwamba Humphrey Polepole kakataa ubalozi, sasa atafanya kazi gani ikiwa hili jambo sio kusudi la Mungu? Kwa hili jambo ni kusudi la Mungu Humphrey Polepole aweze kutoka Cuba na kuja hapa katika nchi ya Tanzania ili aweze kupata mafuta ya utawala. Na naamini ya kwamba mafuta ambayo Mungu amemimina juu ya Humphrey Polepole, na ndio maana unamkuta anazungumza statement ndogo tu, lakini inakuwa ni statement yenye uzito na mguso mkubwa. Na kuzimu kwa sababu imepanga kupambana naye, hivyo tuendelee kuomba juu ya Humphrey Polepole. Narudia tena, endelea kuomba juu ya Humphrey Polepole. Lisiwepo jambo baya kutoka kuzimu, kutoka katika mamlaka zozote za giza, kutoka katika mamlaka za nuru au mamlaka za giza zitakazomnenea mabaya mtumishi huyu Humphrey Polepole, kwa sababu ana kusudi kubwa na nchi hii ya Tanzania. Na ule uzalendo aliyeuonesha, Mungu aendelee kumtia nguvu, Mungu aendelee kuweka uwezo ndani yake ili aweze kuwaonesha watu njia. Sijui kama mmoja ananielewa hapa. Sikiliza, nitaka nikwambie kitu kimoja. Wakati Farao wana wa Israeli wanapita katika ile bahari ya Shamu, alidhani ya kwamba yeye naye ana kibali cha kupita pale. Alijiona naye ni mtoto wa Mungu, labda pengine anaweza akapita pale. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba wana wa Israeli walipopita tu na kufika katika ule ukanda mwingine nchi kavu, wale nao walipojaribu kupita pale walizama. Sasa sikiliza, kuna utawala mwingine, mtawala anawaponza watu. Farao aliwaponza majeshi yake. Farao aliponza farasi. Farao aliwapoteza watu ambao walikuwa wanategemewa na familia zao kwa sababu ya ugumu wa moyo wake. Sauli kwa sababu ya kung'ang'ania utawala alipoteza ndugu zake wa karibu, alipoteza hadi uhai wake, ni kwa sababu ya kung'ang'ania utawala. Mungu awaondolee watu wote wenye tamaa ya madaraka katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu.
Kama kuna watu ambao wanadhani ya kwamba hii nchi watatawala kwa sababu ya matumbo ya kwao na matumbo ya watoto zao, alafu watoto wa wengine wasiwajali, katika jina la Yesu Kristo tunakemea na kulaani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aendelee kuwainua watu ambao wana mioyo mikubwa sana. Mungu aendelee kuwainua wakina Josephat Gwajima. Mungu aendelee kuwainua wakina Humphrey Polepole. Mungu aendelee kuwainua wakina Mpina. Mungu aendelee kuwainua wakina watu kama wakina Askofu Bagonza. Mungu aendelee kuwainua watu kama wakina Askofu Kitima. Mungu aendelee kuwainua watu kama hao. Watu ambao wengine watapokuwa wanaugulia ndani ya mioyo yao, wao wanasimama kusema ya kwamba hili jambo sio zuri. Watu ambao watakuwa wanaumia ndani ya mioyo na nafsi zao, wanalaumu tu, lakini kusema hawawezi. Lakini kuna watu wanasimama na kuweza kusema. Mungu aendelee kuwainua watu kama hao, kwa sababu tunahitaji katika taifa hili, si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya wewe, bali ni kwa ajili ya kizazi hichi kinachokuja na kitakachopokuja na kitakachokuja mpaka Yesu arudi kulichukua kanisa lake. Tunatakiwa tuishi kwa amani na kwa upendo. Ndugu zangu, nataka tu niwaambie kitu ya kwamba Yesu anawapenda. Yesu anaipenda nchi hii. Unapoona mambo haya yanatokea, ujue ya kwamba Mungu anakuita katika ufalme wake. Mungu anataka utukufu wake. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Jehova, tuendelee kumtukuza Bwana Yesu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie wakati mwema. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponitazama. Leo nina jambo tena kubwa la kimungu juu ya nchi ya Tanzania. Na jambo hili nataka tu nikwambie kwamba Mungu amelikubali na Mungu anaendelea kutengeneza njia yake ili watoto wake muendelee kukaa salama. Maandiko yanasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha shida na atafuta mateso, na hakika yake hayatarudi mara ya pili. Nataka tu nikwambie ya kwamba Mungu akimkataa mtu juu ya maisha yake, juu ya kuliongoza taifa fulani, hata aweze kung'ang'ania vipi, hawezi kukubalika. Hawezi kukubalika. Nataka tu nikwambie kitu. Sauli alipotaka kuendelea kung'ang'ania ufalme ule wa kuwaongoza wana wa Israeli, ambia Samueli, kamwambie mfalme Sauli ya kwamba mimi naangalia roho ya unyenyekevu, roho ya kiburi naipinga. Mtu unaweza ukajiinua, mtu unaweza ukajiinua sana, ukazani ya kwamba kila kitu kipo katika mikono yako, kila kitu unakiweza. Lakini Mungu kuna jambo ambalo anaenda kulifanya katika nchi ya Tanzania.